Asifiwe.
Nakuunguza, nakuunguza kwa jina la Yesu,
Tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumemaliza.
kwa jina la Yesu. Wewe mtu kwanza muda huu,
Tunahitaji kipindi hiki cha pili. Nisome maandiko haya, baada ya kuyasoma taweka mikono juu ya mchungaji kumtakia neema katika safari hii ya utumishi.
nakuanguka kwa jina la Yesu. Fungua, toka,
Ni utaratibu ambao Mungu anauheshimu katika safari ya utumishi.
toka, toka,
Si kila mtu anayeitwa mchungaji kwamba ni mchungaji kweli kweli, lakini mchungaji ni yule anayezaliwa na mchungaji, aliyelelewa na mchungaji, na wito wake ukathibitishwa na ukahakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka mikono juu ya mchungaji huyu kwa sababu tumethibitisha mzigo alio nao wa utumishi katika jimbo letu la Mwanza Kusini, na kuwa tayari kutumika pamoja naye katika safari hii kama jinsi Mungu alivyoruhusu. Sisi nasi maaskofu tumelipokea na tukalikubali. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Nakuapisha, nakuapisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ungua hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, toka, ungua,
Basi tunasoma maandiko haya
toka,
katika kitabu cha Mathayo
toka,
sura 28
toka, toka,
mstari wa 19 mpaka mstari wa 20.
naachia kuanzia unyayo,
Maneno ya Mungu yanasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
kuanzia unyayo, kuanzia unyayo, kuanzia unyayo, ungua.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Tusome maandiko mengine katika kitabu hiki cha Marko Mtakatifu.
Pepo uliosalia, pepo uliobaki,
Marko Mtakatifu,
pepo uliobaki, naachia moto sasa, kuanzia unyayo, moto teketeza, naachia moto.
hii sura ya 16.
Kujificha, kuka sasa kwa jina la Yesu,
Maneno haya Yesu alisema,
Yesu, kwa jina la Yesu.
akawaambia kuanzia mstari wa 15,
Kuza
enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
toka ndani yake,
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko haya ni maandiko ya msingi katika siri ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Ndiyo maandiko ambayo tumeyasoma, ambayo yana mchango mkubwa katika kusimika na kuagiza maagizo ya kufikia ulimwengu chini ya Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuwafanya wengi waamini hii siri ya imani tuliyo nayo katika Kristo Yesu. Kati huu sasa mchungaji atapiga magoti hapa, alafu tutamtakia neema hizi katika safari ya utumishi. Niombe wote tusimame huko. Ombe wote tusimame. Sasa tunaenda kumwambia Mungu katika heshima yake takatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, sasa ni saa ambayo tunamsimika mtumishi wako katika madhabahu hii ambayo ulikuwa umemuweka mtumishi wako ukaona vyema kumtwaa. Baba, watumishi wako nasi tunamsimika mtumishi wako huyu kama ulivyokusudia aweze kusimama. Mioyo yetu iko pamoja naye tukimtakia neema nyingi kutoka kwako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, achilia mafuta mabichi, mafuta ya utumishi yatakayomtangulia kwenda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kona zote atakapokwenda, uweza wako wa kifalme. Mungu aliye hai akubariki na atembee na wewe, atumike na wewe katika safari hii, usiogope. Sasa wewe ni mvuvi wa watu, na hii mamlaka Mungu ameiachilia juu yako katika jina la Yesu nimesema amen. Kamilisha kusudi ambalo nilikuwa na wiwa ndani ya moyo wangu. Jimbo letu tuna makamu askofu anaitwa Sylvester Kiruru. Yeye ni mchungaji wa kanisa letu la EAGT, yuko Igoma. Lakini tuna katibu Godfrey Charles, yeye yuko Bugalika, kwenye kanisa la Bugalika pale ndipo anamtumikia Mungu. Lakini tuna mhasibu mchungaji Richard Kapaliswa, yeye yuko Tambukareli Mkuyuni. Namshukuru Mungu, jimbo letu limekuwa jimbo changa, lakini tunatembea vizuri, tuna ushindi mkubwa. Tuna ushindi mkubwa. Tumenunua kiwanja cha jimbo kikubwa sana, zaidi ya heka moja. Bwana asifiwe. Maana kina square mita kama alisema 8,000 na yani ukipiga kwa hatua 80 na kwa 70 na utaona ukubwa wake. Kwa hiyo tunategemea kujenga ofisi nzuri nzuri. Alafu jambo lingine ambalo niliseme, mchungaji, sijui swala la mpango mkakati liko sawa? Hivi kila mshirika wa EAGT anatakiwa atoe shilingi 10,400 kwa mwaka huu moja, Januari mpaka Disemba. Sasa yani taarifa yako tunatakiwa tuwe nayo kwamba wewe ni mshirika wa EAGT kwa kutoa hiyo shilingi 10,400. Hiyo 10,400 ina mchango mkubwa kwa kanisa letu.
Tumejenga chuo kikuu tumemaliza, lakini tumejenga ofisi kuu ya kitaifa tumemaliza, na sasa tunahitaji TV ya kanisa letu la EAGT. Na kesho tunaenda Tarime kwenye semina ya wachungaji wote na mama wachungaji. Tuna watumishi wa Mungu, mmoja anatoka Kusini, Afrika Kusini, ni askofu. Mtumishi mwingine anatokea Kenya, lakini tunakuwa na makamu askofu mkuu wa kanisa letu la EAGT katika kanda ya Ziwa Mashariki 93. Kwa hiyo wachungaji 93 na wake zao, yani hao ni majimbo, viongozi wa majimbo sasa na wachungaji wao wote natakiwa tukutane pamoja na wake zao. Hao watu wanakuja special kwa ajili ya mafundisho namna ya kuendelea kumtumikia Mungu na kuwa na maisha ya ushindi. Unaona, kwa hiyo shughuli ya mpango mkakati inafanya vitu hivyo. Kuna mchango huo wa uongozi ambao kiongozi anatakiwa jumla kwa mwaka iwe 72. Naona kuna mchango wa
Funguka, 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 funguka. Kwa jina la Yesu.
mshirika mmoja mmoja ndio huo 10,000, lakini wa uongozi kuna mchango wa Injili. Ziko zile tarehe, sijui huwa unazipata, kichombo kinatengwa, wote wanatoa kulingana na kufanikiwa kwao. Hizi pesa haziendi kwa mchungaji wala haziendi kwa askofu. Mara zinapopatikana zinadumbukia kwenye kaunti ya EAGT moja kwa moja.
Fungua,
Kwa hiyo ndio maana kumbukumbu inahitajika.
fungua sasa.
Hata tukapokuwa na TV, hiyo TV tutaitumia sisi wenyewe. Kwa mfano, haya yote tuliyoyafanya hapa yatakuwa yanarushwa kwamba tarehe fulani mwezi fulani katika kanisa la EAGT Nyahingi kulikuwa na ibada, askofu alikuwa na ibada ya namna hii. Unakuta dunia yote inaona kinachoendelea. Kwa hiyo ni muhimu kutoa mchango hiyo ili tuweze kufika kwenye malengo. Amen.